Mkataba huu kwa mara ya kwanza unaweka utaratibu ambapo serikali itapata zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma serikali ilikuwa inapata mapato yake ikiwemo kodi mbalimbali kwenye faida, ambapo TPDC pia ni mshiriki. Kwa hiyo TPDC naye alikuwa mle mle. Hii ni mara ya kwanza ambapo serikali inapata kwenye mapato ghafi. Kwa hiyo ziko kodi za aina mbalimbali. Naposema itapata zaidi ni kwamba ukichukua jumla yote sasa ya serikali inapata nini kwenye huu mkataba, inapata 75% ya kila kitu, ndio inaitwa government take, 75%. Ukiangalia mikataba yote ya nyuma ilikuwa haijawahi kufika 70%. Mkubwa zaidi ni asilimia nadhani 68, si ndio? Hebu nisaidieni. Kuna 57, kuna 68, ziko PSA mbalimbali. Lakini hii 75%. Kwa hiyo tunaweza tukatembea kifua mbele na kujivunia kwamba tumeitendea haki nchi yetu kwa kujadiliana na kupata mkataba wenye maslahi bora zaidi kwa nchi. Kwa pongezi kubwa sana kwa serikali, kwa timu ya majadiliano, kwa TPDC, kwa PURA, lakini pia na kwa wawekezaji kwa kukubali kuingia makubaliano ya aina hii. Nimalize kwa kuzungumza na ndugu zangu wa Lindi na Mtwara, kwamba na Watanzania kwa ujumla, kwamba sasa nchi yetu inaingia kwenye uchumi wa gesi. Sio kwa tukio la leo, lakini kwa mlolongo wa matukio na jitihada ambazo serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imefanya, lakini pia kwa mambo tunayoyatarajia katika wiki zinazokuja. Tunatarajia hatimaye kukamilisha mazungumzo ya mradi mkubwa wa kuchakata gesi kuwa kwenye kimiminika kule Lindi. Mimi kesho naenda Arusha, kwa sababu tumefikia ukingoni. Nitakaa kule kwa kadri itakavyowezekana kufanya msukumo wa mwisho. Tunayo dhamira ya kukamilisha jambo hili kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tukikamilisha, matokeo yake kwa taswira ya uchumi wa nchi yetu, kwa ustawi wa Watanzania, kwa maendeleo ya nchi yetu ni mkubwa sana na hauna mfano. Hakujawahi kuwa na mradi wa thamani kubwa katika historia ya nchi yetu kama huu, na kwa sasa ndio utakuwa mradi mkubwa na wenye thamani kubwa zaidi Afrika. Tumeamua kujenga chuo kikubwa kabisa cha ufundi, cha juu ya VETA, tunaita Polytechnic, juu ya VETA, kwa maana utaalamu na ujuzi unaotoka pale. Kitakuwa na watu 10,000. Sasa watu wa Lindi kupata watu 10,000 kwa mpigo sio jambo dogo. Kitafundisha mambo ya gesi na mafuta na umeme. Kitatoa wajuzi watakaofanya kazi katika hili. Katika eneo la mradi lile tutajenga Special Economic Zone, ukanda maalum wa maendeleo ya kiuchumi, ambapo uwepo wa mradi utakuwa chachu ya maendeleo ya viwanda.